Zungumza na wanahabari siri ya mafanikio ya mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji.
Salamu alaykum. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kucheza mchezo wetu salama na tumemaliza salama. Na kubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba pamoja na kumaliza salama sisi tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lingine ni kwamba tumepata matokeo mazuri leo. Kubwa ni kwamba vijana wamekwenda kufanya vile ambavyo tumeelekezana. Tulikuwa tunajua ni mechi ilikuwa ni muhimu sana, mechi ambayo ilikuwa na ushindani kwa sababu Dodoma ni timu nzuri na ukubwa zaidi ni kwamba ligi yetu sasa hivi ina ushindani mkubwa, haijalishi unacheza na nani. Kwa hiyo baada ya mechi yetu ya leo kwamba tunajipanga na mechi nyingine, lakini uzuri ni kwamba hatutakuwa na mechi nyingine kwa sababu tumeenda tukasafiri kwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi tuna concentrate na kwenda kucheza mechi yetu ya Angola. Kubwa ni kwamba siku zote sisi binadamu huwa tunahitaji kupata vitu vizuri na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa hivi kama nilivyosema mwanzo, sisi tuna focus sasa kwenye mechi yetu ya kimataifa ambayo tunaenda kucheza Angola. Kwa hiyo kutokana na swali lako, ni kweli tumejaribu kuona clips za wachezaji za timu ile kucheza kule. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia jinsi gani ya kwenda kucheza nao, wanachezaji wakiwa kwao na sisi tufanye nini ili tuone kuweza kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo najua katika yale mazuri au uzuri waliokuwa nao tutaenda kujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba uzuri ule usituathiri sisi, lakini na mapungufu yao tuyatumie ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hivyo ndio vitu ambavyo tunaenda kuifanyia kazi kabla tujaondoka. Lako zuri, lakini amesema kitu kimoja, katika mazuri kunakuwa na mapungufu. Sisi leo pamoja na kushinda mechi leo kwa idadi ya magoli 3 na kupata alama 3, kuna mazuri yamefanyika, lakini kuna mapungufu pia yamefanyika. Moja wapo ni hilo ambalo umelisema. Sasa mimi kama mwalimu na technical bench yangu, yale mazuri tunaenda kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale yenye mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi yale mapungufu, au kama sikuyaondoa kabisa basi kuyapunguza, ili mwisho yote tupate matokeo yaliyokuwa mazuri. Yule kijana wangu Inonga, wakati anafanya warm up alijisikia vibaya, alikuwa anasikia kizunguzungu, kama unaona alikwenda kalala chini kabisa. Sasa tukaona tuwezi kuendelea kucheza naye. Matokeo yake tukamtoa, tukamweza kwenye chumba cha mapumziko, akaanza kutapika. Inaonekana labda ana matatizo katika mwili wake. Ndio tukafanya ile mabadiliko yale ya kumuingiza Kennedy Juma.
Kwa faida ya wanasimba, hali yake ikoje kwa sasa?
Ndio. Mpaka tunatoka sasa hivi madaktari wamejaribu kujitahidi kadri ya uwezo wao, mpaka tunaendelea mechi hapa alikuwa anajisikia vizuri, lakini tuende kwenda na taratibu zaidi kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu hali ile haikuwa ya kawaida. Mtu amefika ameanza kusikia joto, kama ajisikia vibaya, kizunguzungu, na mwisho yote akaanza kutapika. Kwa hiyo ni dalili kwamba ana matatizo. Kwa hiyo nafikiri idara ya matibabu ya madaktari wanaifanyia kazi kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba ana recover haraka.